إنما الأعمال بالنيات.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thania almuharramatu bilmusahara, walioharamishwa kwa ajili ya ukwe, mkwe, ukwe. Wayahrumu biha alati, na ni haramu kwayo hawa musahara kwa wajao. Zaujatul abi, zaujatul abi ni mke wa nani? Wa baba, mke wa baba yako ambaye ni nani? Ni mama yako. Na mara nyingi hapa ni mama yako yule anayeolewa na baba yako wa pili, wa tatu. Sasa yani hapa ala kuli hali inaweza ikaingia mama yako au mke wa baba yoyote aliyefanyaje, aliyemuoa baba, aliyeolewa na baba akaachika, wewe na mimi si ruhusa kwenda kuoa. Wa mithluha, na mfano wake. Mfano wake ni upi? Zaujatul jaddi, ni mke wa babu ambaye ni abi al-abi. Huyu anatokana na nani? Amemzaa baba wa nani? Wa baba, ambaye ni nyanya yako aliyekuzaliwa nani? Baba yako. Huyu uruhusiwi kumuoa, uruhusiwi kumuoa. Zaujatul abi, mke wa baba. Wa mithluha, na mfano wake. Zaujul jaddi, mke wa baba. Abil abi, ambaye ni abil abi ni wa babu. Wa zaujatul jaddi abil ummi, na mke wa babu lakini upande wa nani? Wa mama yako, aliotokana na nani? Ambaye nyanya yako ndiko alikotoka upande wa nani? Wa baba yako. Wayuabaru anhuna, na wanatolewa taabiri mrorongo katika hilo, bizaujati lusuli, kwamba hawa wanawake ndiye matao, ndiyo asili. Nyanya mzaa mama, nyanya mzaa nani? Baba. Nyanya mzaa baba, nyanya mzaa mama, sawa sawa, na nyanya wa nyanya, nyanya wa nyanya, ummu ummul ummu, ummu ummul ummu, min jihati al-abi, upande wa baba, na min jihati al-ummi, upande wa nani? Wa mama. Likaulihi taala, kwa kauli yake Allah aliposema, wala tankihu, wala msiwaoe, ma nakaha abaukum, wale walioolewa na baba zenu msiwaoe, minan nisai, katika wanawake msiwaoe, ila ma kad salafa, ila lile lilopita. Nini maana ya salafa? Lililokuwa kabla ya Uislamu. Na pia inaweza ikatokezea baadhi ya sehemu zingine ma kad salafa yakawa ni mambo ya juzi tu, sio ya zamani. Kwa mfano maeneo labda watu bado walikuwa hawajapata nini, haijawafikia dini, walikuwa wanafanya hivi, ilipowafikia ni masalafa. Pia ieleweke hiyo sawa sawa, eh? Ilipofikia ina maana wanaacha, wanageukia huku, inakuwa tena hakuna fursa. Tuko pamoja eh? Kisha baada ya hapa tunakuja innahu kana fahisha, hakika huo ni uovu. Fahisha ni nini? Uovu. Fahisha ni uovu. Wa maktan, na ni machukivu, ni jambo lisiloridhisha kabisa. Maktan ni nini? Machukivu. Wasaa sabila, na ni njia mbaya, njia mbaya kabisa ambaye hairidhiwi wala hairidhishi. Tuko pamoja eh? Taib. Wa pili, zaujatul ibni, mke wa kijana ambaye ni mtoto wako. Mtoto wako alikooa, akimwacha yule aliyemuoa, huna ruhusa wewe kumuoa, tayari ni mkwe yule, ashakuita baba wewe, hairuhusiwi. Wa zaujatu ibni liibni, na mke wa mjukuu wako. Mtoto wa mtoto ni mjukuu. Mjukuu akioa mahala akaacha wa mtoto wa kiume, Wewe ni haramu kumsogelea mjukuu wako mamoja atokane na wewe kuliani wala kushotoni, hairuhusiwi. Sikiliza hapa, wa ibni albinti, aidha ibni albinti, nani ndo ibni albinti? Yani kijana wa binti yake. Huyu ni mpwa. Sasa mpwa wako alikuacha, si ndio maana yake? Na yeye uruhusiwi. Wa ibnu albinti,
Mjukuu wako wa watoto wa kike, mjukuu wako wa mtoto wako wa kike,
mjukuu wako
mtoto wako.
wa kike, mjukuu sio mpwa, mjukuu upande wa nani? Wa kike. Asante. Pia ni haramu. Wa hakadha zawjatul furu, hawa wanaitwa wake wanatokana na matawi, yale matawi ndio wanatokana nayo. Kwa hiyo hawa wanaotokana na matawi yote ni haramu kuolewa. Kwa wakishaachwa kule, wewe huruhusiwi kuwaoa. Likaulihi taala, wa kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema wa halailu, na wanawake wake, abnaikum, ya watoto wenu wa kiume, alladhina min aslabikum, waliotokana na migongo yenu, watoto wenu wajukuu wametokana na nini? Na migongo. Ima baba yake au mama yake katoka hapa, baba yake ndo huyo ibnu, na mtoto wa kike akija kijana wake ametoka wapi pia? Asili ni mgongo. Tuko pamoja eh? Tayeb. Thalitha ya tatu, ummu zaujati. Ummu zauja, mkwe wako ulikoolea, mama yake na mkwe, mke wako, yeye ni mama na wewe ni nani? Ni mama. Tayari una mwanaye nyumbani, ile ni haramu ila al-abad, yule ni muharrama abadiya. Tuko pamoja eh? Ummu zaujati, mama wa mkewe ni haramu kumuoa. Wa mithlu ummiha, na mfano mama yake. Mama yake ya nani? Ambaye ni nyanya. Mama yake ya nani? Yani mama wa mama, mama wa mama, nyanya yake pia ni haramu wewe kumuoa. Na kwenda chini, na kwenda chini,
Mithlu ummi asema mama mkwe wako
mama mkwe wako na mama mkwe wake, mama yake ummiha. Jamii usuliha minan nisai, asili ile ya wanawake, mama, mama wa mama, mama, mama wa mama, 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 hiyo moja kwa moja, yani vile walioko wakipatikana manyanya hata wawili au watatu kwenda hivi, uruhusiwi kuwaoa. Madhali ndio waliokuletea nani? Waliokuletea mwanae, hata mke wako, waliokuletea mke wako. Ka ummi ummi zauja, unaona mfano eh? Ummi ummi zauja ambaye ni nani huyu? Nyanya. Ummi ummi zauja, nyanya huyu, nyanya ya mke wako, haramu wewe kumuoa. Likaulihi taala wa ummahatu nisaikum, na mama wa wake zenu ni haramu kuwaoa, ambaye ni wako zenu hao. Haulai thalathatu, hao watatu, ya harumna ni haram bimujarradi laqdi, kule kufunga ndoa tu imekuwa nini? Ni haramu, kitendo cha kufunga ndoa. Sawau dahala bisababi almuharrimi, mamoja wa dahala bisababi almuharrim am lam yadkhul, mamoja wameingia kwa sababu ya mahrum, umahrume ule, au hawajaingilia. Na hapa hii ni kinaya ya jimaa, angai bara hii kidogo ina shida, nyi hamjaishtukia. Mimi nimekuwa nikiangalia hii maneno sawau dahala bisababi almuharrimi au lam yadkhul, yani maana mmoja awe amemwendea kwa njia ya haramu, yani ndio maana yake. Ina maana Dhahiri, hata kama walikuwa wanaishi kwa njia ya nini? Ya haramu, hairuhusiwi. Au lam yadkhul, au amemuoa hakumuingilia. Wallahu alam. Bintu zaujati, binti wa mke, binti zaujati, binti wa mke. Huyu ni nani? Amekuja na mama yake, umemuoa mama yake na yeye yumo sawa sawa, eh? Yeye baba yake mwingine, sio yule, sio wewe, ndio binti zauji. Mamoja yuko anaye pale, au yuko nyumbani kwake, au yuko sehemu nyingine. Na imetajwa hijir kwa ajili ya ghalibu, mara nyingi mtu anakuja na mtoto wake, aghalabu ya hapo. Wa hiya almusammatu birabiba, anaitwa Rabiba, aliyekuja na mama, mtoto wa kufikia kwa Kiswahili, mtoto wa nini? Wa kufikia. Fahiya haramu, ni haramu ala zauji ummiha, juu ya mume aliyemuoa mama yake, haruhusiwi kumuoa yule binti. Likaulihi taala warabaibukum, na nini, na mabinti wenu, allati fi hujurikum, ambaye wako kwenye majumbani mwenu, min nisaikum, mabinti hao wametokana na wanawake zenu, allati dahaltum bihinna, mlio waingilia. Sawa sawa, watoto wa wake zenu ambaye tayari nyinyi mnakaa nao kama mume na nani na mke. Wala yushtaratu fi taharimi, wala si haikushturishwa katika uharamu, antakuna rabiba, awe yule mtoto wa kufikia, tarabbati fi hijri, amekulia katika nyumba zauji ummiha, ya mume wa nani, wa mama yake, haishurutishwi, si lazima. Wa inama dhakara kaidul hijri, imetajwa kile kufunga kwa nyumba, kikafungwa kwa nyumba. Kwa nini imefungwa kwa nyumba? Libayani alghalibi, kubainisha aghalabu ya watoto wanakuja na nini, wadogo na nani, na mama yao. Fahadhihi albintu, huyu binti, tahrumu ala rajul, ni haramu kwa mtu, idha dakhala bi ummiha, akionana na mama yake kiunyumba. Fa in lam yadkhulu biha, kama kuonana na mama yake kiunyumba, ka an talaqa al-umma, kama vile mama kuachwa, au matat kabla dukhuli, au bwana kamuoa tu kabla hawajafanya tendo la ndoa akafa, na haikupatikana khalwa, labda akamuoa wakati wanarudi kutoka harusini akafariki yule mama. Kama ana binti mkubwa mume yule baba akitaka anaweza kurudi akaenda akamuoa. Fa innahu yajuzu lahu nikah ibnatiha, ni yajuzu yeye kumuoa yule binti ikiwa hakuonana na mama yake wala haikupatikana faragha ya kukaa wao nani halua. Likaulihi taala fa in lam takunu, ikiwa hamkuwa dakhaltum kuingilia bihina wao, fala junaha alaikum, si makosa kwenu nyinyi. Kama itakuwa nyinyi mmoja wao hao wanawake hamkujifungia majumbani, amefariki au umemwacha kabla ya kuingia nyumbani kwako, unaruhusiwa kurudi ukamwoa nani? Binti yake. Lakini aks, kinyume chake hapana. Kama ni mama na kinyume chake hapana. Umwache binti ukaoe mama yake hapana. Simenielewa? Yani binti mamoja hata ukimwoa ukamwacha kabla ya kuonana naye, huna ruhusa kwenda kumwoa nani? Mama yake. Naomba ifahamike hivi. Isipokuwa mama yake, kama umeanza kwa mama ukamuoa akakataa, labda tayari wakati wa kujiandaa kuondoka kwenda kwake, akasema ah, mimi nimeghairi, nipe talaka yangu sitaki. Pale unaweza ukarudi kwa nani? Mwanae, kama yupo na amekuridhia. Kisha wayahrumu ala almarati, ni haramu kwa mwanamke wafuatao. Mtu wa kwanza kabisa zauju ummiha, mume nani? Manani zauju ummiha, mume wa nani? Wa mama yake. Si nani? Wa
Baba wa kambo, baba wa kambo.
nani? Baba wa kambo. Baba wa kambo. Wa zauji ibnatiha, na mume wa nani? Wa binti yake, aliyeoa binti yake. Hawezi kurudi kenda akafanyaje? Akamuoa. Ndio haya nilikuwa nazungumza hapa. Wa ibnu zaujiha, na mtoto wa nani? Wa mume wake. Mtoto aliyetokana na nani? Na mume. Kenda akamkuta na mume, alipoachika yule mtoto anataka kuoa mama yake, ni haramu. Wa abu zaujiha, na baba wa nani? Wa mume wake ambaye ni mkwe wake. Mkwe kwake ni nani? Ni mkwe. Hawa ndio walio haramu.
Pia kwa mfano kama sasa hivi nataka kuongeza mathalan mke wa pili. Na Mansuri anataka kuoa mwanao, nakwenda nyumba moja. Na pia inakuwa si mamake, sio mamake mzazi. Ni ndugu ya inakuwa ni ndugu ya mamake wa kambo. Au hujanielewa?
Nimekuelewa?
Ili kwa faida ya darasa.
Nimekuelewa. Yaani baba anaoa mkubwa, mwana anaoa mdogo. Huyu aliyeolewa na mimi kwa Mansur ndio haramu.
Je, wale wanaokuja chini yake ni haramu? Dhahiri haya ni masala kidogo yana shida. Ukiangalia dhahiri, yani kuna aina fulani ya jawazi, si umeelewa? Yani kama vile kila ukiangalia uharamu hauji, lakini kwa kuwa bado tunasoma, labda tusifanye haraka. Kuna nini walio almuharramati, kuna vitu viko, tusifanye haraka kwanza. Hebu tujaribu kusoma, tukikosa huku ndio tujaribu kuiangalia, lakini masala yanaweza kutokezea, kwa sababu kila ukiangalia huyu mama ambaye wewe umemuoa, uharamu haruhusiwi, mtoto wako haruhusiwi kumuoa. Je, ndugu yake? Je, na wewe atakuwa mama na yeye atakuwa ni mama mdogo ambaye ni haramu kama khalati wake yule? Kidhahiri ni kama jawazi, dhahir hakuna uharamu. Umeelewa? Lakini dhahir hakuna uharamu, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yujma'u baina almar'ati wa khalatiha wa baina almar'ati wa ammatiha. Mtoto wa kike haweki pamoja, yani ukamuoa mke wako afu ukaenda kuoa shangazi yake, au ukaoa mtu huyu binti ulioa ukaenda kuoa mama yake mdogo, hiyo ni nini? Ni haramu kwako wewe. Lakini huyu kijana yeye uharamu wake unakuja moja kwa moja kwa huyu mama uliofanyaje, uliomuoa. Lakini laiti yeye akaoa pale, mima ara wallahu alam, uharamu haupo, lakini tujaribu kuangalia. Wewe fikiria kama mtu anaenda kuoa kwa mama yake, mama yako kwa ami yako au kwa nani? Kwa mama yake, kwa mama yake ambaye ni amemwachia ziwa, yani huyu mama anaenda kuoa ni mama mdogo wake, si ajabu ndo alomlea kabisa. Sheria inaruhusu. Je, hapa baba alipokwenda kuoa tu kule, nasaba inakuwaje? Iko wapi? Ili jambo ni dhahiri, dhahiri yajuzu, yajuzu, hamna maana, hamna kizuizi.
Ilikuwa ni kwa ajili ya faida ya darasa. Mpaka imetokea mara mbili. Kuna kipindi nadhani miaka 90 nilikuwa safari kule ukweli kule. Mmoja baba mkwangu mdogo ananiambia, bwana inakuwaje bwana mtu na mwanao amekwenda kwa nyumba moja.
Ishawahi kutokea eh?
Alafu na miaka ya tele kuna wakati kwa
Tabii ikaenda vipi katika jamii? Walilichambua vipi?
yes, alikuja kwenye ndoa sikufika. Alikuja
Katika jamii baada ya ndoa kupita.
asikufika mimi kule. Yaani baada ya kurudi nyumbani ndo akaniambia inakuwaje bwana nini? Sasa kipindi kile kwa bado kidogo naona bwana. Nimerudi mwanzo hapa nikamuuliza sheikh wa mkoa marehemu Fereji akasema sawa. Haya mimi sijakaa vizuri wakati niko Kenyatta alikuja nini dada mmoja na shemeji yake. Yaani ile mwanamke na mwanamke yule nini yule dada kwa kuolewa na baba kwa yule kijana na yule kijana kwa dada yule mama yule. Yaani kuna mamake mdogo na wakati alikuwa ni shemeji.
Kwa sababu gani mimi nachosema tunaweza mtu akafika mahala mbali zaidi, lakini dhahiri angalia, wewe unaenda kuoa kwa mama nani? Mama yako mdogo au mama yako mkubwa? Unaonaje? Sawa sawa eh? Taibu, unaenda kuoa kwa ami yako. Huyu mama mdogo au mama mkubwa unaweza ukasema si nasaba ya nani? Huyu binti si anaenda baba yake anakuwa ni mwingine, anabakia ni mama tu. Haya, huyu mtoto wa ami ambaye mnarithiana. Mtoto wa ami yako anakurithi wakikosekana wakurithi. Lakini ndio sheria inahukumu hivyo. Na sheria ikikata shauri hakuna mjadala. Sasa pale babako alikokwenda kuoa wewe ukaenda ukaoa, huoni ni mbali kabisa. Haramu alotajwa hapa ni mama aliolewa na nani? Na baba. Lakini hawakuambiwa na wale wote walioko nyuma. Wallahu alam. Lakini mimi nahisi Sheikh alipatia kwamba hii ni sahihi, hakuna tatizo. Taib.
Yule baba aliyeoa ambaye ana mtoto wako wa kufikia wanaita
Rabaib, Rabiba.
baba, baada ya kuoa yule mke amefika naye mpaka nyumbani, lakini alikuwa kwenye ada kwa kumwingilia mke.
Nani?
Alipoolewa alikuwa kwenye ada, alikuwa anapata ada yake, hakuwahi kumwingilia kwa muda siku 4 5, akafariki. Lakini aliacha wale watoto, maana alipooa kule ana akiba ya watoto wengine wako, anaweza kujiexpress kwenda kuchukua mtoto mmoja kule mwingine katika watoto alioacha mama.
La, hapo sharti imebadilika. Ilipopatikana khalwa basi. Khalwa imepatikana bwana.
Hawa watu wamelala kitanda kimoja, hawa kwanza hiyo nani atakubali hiyo mambo ya aina hiyo kwamba ilikuwa bado? Kitu tunachokizungumzia ni kwamba kusipatikane khalwa, yani hawajajifungia nyumbani. Wakijifungia basi
Afwan. Kwa hivyo kama angefariki barabarani kule, anaweza kwenda kumchukua mtoto wake.
ndo somo letu la leo. Umeelewa eh? Ndio somo letu la leo. Naam.
Mimi na maswali mawili.
Sawa.
Mimi na Ami tumbo moja,
Wewe na ammi.
tumbo moja, tukaenda kuoa kwa Sheikh Kasimu na binti zake wawili,
Sawa. Nyinyi tumbo moja na hawa mabinti wa Kasim, haijalishi ni wa mke mkubwa mkubwa au tumbo moja, lakini watoto ni wa nani?
tumbo moja, tukaenda kuoa mtoto wa Kasimu.
Wal akhi Kasim.
Hiyo inafaa, hiyo moja.
Naam.
Pili, inaruhusiwa kisheria ame mtoto wa ame akaoe kwa Kasimu, wakati huo mtoto wa Kasimu pia aje kuoa.
Naam. Yashaeleweka, maswali mazuri sana. Sura ya kwanza, ndugu wawili shaqiq au li abi au li ummi, zote hali hizi tatu, wanaenda kuoa kwa mtu huyu mmoja, yajuzu, hakuna tatizo lolote. Simeelewa eh? Yajuzu, hakuna tatizo lolote. Je, mtoto wa Kasim kwenda kuoa kwa ammi na wa ammi kwenda kuoa kwa Kasim imekaaje? Sahihi au si sahihi? Itakuwa si sahihi kwa sura moja. Kuna kitu kinaitwa nikahu shiari, isiwe ni ile ndoa. Shiari ni nini? Ni Hamisi, wewe una binti unamwozesha mtoto wa nani? Wa Hamisi. Wa nani? Wa Kasim. Na Kasimu naye huku kwao huku kuna kijana huku, naye huku kuna nini? Kuna binti, naye wa kwako wanakuja kumuoa, yani kama vile wanabadilishana pasina mahari. Yani wewe unatoa huku na huyu anatoa, sawa bwana. Wewe huku huyu anakuja mtoto wa Kasim, wewe anaenda kuoa wapi? Kwa Kasim wa kiume, bila nini? Bila mahari. Na hapa huyu unaye binti naye anatoka huyu wa Kasim anakuja kuoa wapi? Kwako, biduni mahari. Hii inaitwa nikahu shiari, na hii ni muharram, imeharamishwa katika sheria. Kama itakuwa ni kwa mahari na kwa ridhaa, amechumbiwa akaridhika kwa ridhaa, yafaa. Kwa ridhaa ya nini? Yafaa. Biduni ridhaa la. Jamani, tuko pamoja? Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa sallallahu alaihi wasallam.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.